Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Tumerudi toka break nikiwa bado na Athmani Ford Athmani aka Wabogojo. Wabogojo? Hivi kwanza hili jina ulitoa wapi Wabogojo?
Ili jina bwana, katika harakati za kutafuta maisha, kuna sehemu moja, hiyo sehemu ya promotion ndio nilikuwa nimeenda kufanya interview. Nimefika pale, lazima kuna jamaa mmoja anaitwa Peter Kosovo akupitisha kwamba bwana huyu ataanza kufanya mazoezi hapa. Kwa hiyo wakaniambia, hebu tuonyeshe wewe unafanya nini. Nilikuwa na kanguo changu fulani hivi cha kike nimekavaa kwa ndani ndio ninachofanyia show. Kwa hiyo nikapanda kwenye stage afu kulikuwa hamna umeme, kwa hiyo kulikuwa hamna mziki siku hiyo. Nikaanza kucheza pale, naimba tu nyimbo za zamani, najikunja, nafanya hivi, nafanya hivi. Umeona? Sasa pale kuna watu tofauti tofauti waliotoka Musoma, sijui Usukumani uko wapi. Kuna mmoja akasema huyu jamaa anajibogojoa bogojoa, huyu anabogojoka bogojoka, umeona? Na wale walikuwa ni ma MC katika promotion. Kwa hiyo kila waka liongelea ongelea lile jina la kubogojoka bogo mpaka wakapata Wabogojo. Yeah.
Oh.
Ya jamaa mmoja anaitwa Master Flash na mwingine Hard Guy na Kabwe ndo walikuwa wanalikandamiza sana kwamba bwana ni Wabogojo.
Oh.
Ya, na hii inatokana likiwa na maana kwamba ukichemsha sana kiazi ama ndizi baadaye kinajibogojoa.
Likiwa na maana
Kikichemka sana kinabogojoka, mwenyewe anasema kinabogojoka. Kwa hiyo ndo akasema mimi nabogojoka nilipokuwa najikunja.
Oh, okay.
Yeah.
Hapo sasa tumekuelewa.
Ndio maana Wabogojo.
Makau asilimia kubwa wanaongea Kireno.
Yeah.
Maelewano yako na wao yanakuwaje?
Maelewano bwana ni magumu kwa sababu pale wanaongea Kireno na Cantonese.
Au ndio?
Yeah, kwa hiyo wapo wanaongea Cantonese, wapo wanaongea Kireno. Yeah, Cantonese.
Cantonese ni nini?
Kichina hicho, Kimakaonese wanaita Cantonese, yeah.
Oh, okay.
China wenyewe huko wanaongea Mandarin. Mandarin sio wanaita, yeah.
Oh, okay.
Kwa hiyo ni ngumu sana mawasiliano. Kwa mfano hata kama ukienda dukani kununua kitu utaka kuuliza huyu ni ng'ombe, huyu ni nini, hiki ni kikipi, inakuwa ni vigumu sana kuelewana.
Okay.
Ya, lakini tunatumia picha ya, na tunatumia ile milio pia. Unaweza kumuuliza kama mimi waga silagi kitimoto, kwa hiyo nikienda namuuliza hii nyama gani, namuuliza namtajia tu milio mo, akisema najua huyu sio mo huyu.
Eh.
Yeah.
Mo, kwani mo si ng'ombe?
Hey, kwa hiyo akiniambia sio na akisema sio, najua huyu sio ng'ombe huyu. Ya, kwa hiyo naenda katika nyama nyingine, natafuta nyama nyingine.
Ah, okay.
Ya.
Kwa hiyo Kiingereza hakuna kabisa.
Kiingereza bwana, wale watu bwana ni wabishi. Unajua Wachina wanatukuza sana lugha zao.
Mm, mm,
Unaweza ukakuta anaongea Kiingereza lakini hataki kuongea, anataka wewe ujifunze Kichina.
mm.
Ya, lakini kwa kazini ninapofanya kazi tunatumia English.
Oh,
Ya, kwa sababu tuko tofauti yani watu wengi sana. Kila mtu anakuja na lugha yake pale, kwa hiyo tunatumia English. Maneno mengine tu unakuwa unayajua lugha nyingine tu maneno. Ya.
okay. Kwa hiyo so far unaongea lugha gani? Lugha ngapi, sorry?
Mimi bwana siwezi nikasema naongea lugha ngapi, yani naweza nikasema naotea lugha ngapi.
Okay, unaotea lugha ngapi?
Yeah, English kidogo, yeah, Kiswahili, Kiitaliano kidogo.
Aha.
Mara kwanza nilikuwa naongea Italiano.
Oh, you speak Italian? Oh, poco poco.
Poco Italiano, poco Italiano, yeah, poco Italiano.
Poco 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 Italiano.
Kwa sababu nilifanya kazi Italy kule miezi 5. Wale jamaa nao hawaongei English, kwa hiyo nikajikuta na wanavyoongea Italiano ile come stare amigo, vieni qua, bene, wanaongea kwa mikono kwa hiyo lazima uelewe vieni qua, unajua huyu ananiita.
Mm. Eh. Bene, toto bene, bene, bene. Kwa mikono.
Kwa hiyo lazima utafanyaje? Utaelewa. Kwa hiyo yeah, Italiano ni lugha moja nzuri sana kuongea.
Ah, I love Italian. Yeah, lugha nzuri sana. Yaani mimi miaka nashindwa.
Unalinga unavyoongea.
Eh, wanajidai yani.
Yeah. Perché?
Mm, mm.
Perché amigo? Perché vieni qua, yeah? Amigo. Dove andare? Wanaongea vizuri mno wale jamaa.
Sana keche, keche.
Sema ukikiacha perché keche.
Eh,
Wanaongea capo capo. Capo bosi.
eh, capo boss, grazie.
Yeah. Yeah, va bene.
Va bene, va bene. Yeah.
Wanaongea vizuri sana wale jamaa. Kwa hiyo mimi lugha hizi nazioteotea, sometimes inakuwa ni rahisi sana kujua maneno mabaya kuliko maneno mazuri.
Okay. Siku zote wanasema mtu akienda nchi nyingine ni rahisi kujifundisha maneno mabaya kuliko mazuri, kwa sababu hata mimi nakumbuka rafiki zangu wengine nauliza, yani si kitu ambacho ataniambia sio kizuri, atazungumza tu neno ambalo sio zuri, wanasema ni rahisi kujifundisha.
Yeah. Mabaya kuliko mazuri. Yeah. Sio zuri. Yeah.
I don't know. Okay. Wabogojo, unafikiria kumrithisha mtu yoyote kwenye sanaa yako, labda kwa nini au
Kumrithisha, mimi siwezi kumrithisha mtu, ila wapo ambao wanafuata nyayo zangu mimi.
Kwamba bwana yule Wabogojo kwenye Kikulacho yupo Ulaya, kwa sababu sio tuseme hii sio kitu ambacho kinahamishika tuseme kwamba hii hapa ni nyumba namrithisha mtu fulani, hapana. Ya, kwa hiyo ni hivyo. Wapo ambao wanafuata nyayo kwamba wanaona Wabogojo alikuwa anajikunja ameenda Ulaya, kwa hiyo unakuta na wenyewe wanafanya zaidi. Mwingine yani kuna wengine wanafanya sifa zaidi kabisa, yani mpaka mwenyewe namwangalia sasa, da, huyu dogo anajikunja kupita mimi sasa. Umeona?
Kuna style moja uliniwekea hapo. Hebu nishikie, hebu shika glass kwa style yako.
Hiyo glass Kwa style. Naweza kaishika hivi.
Usio kanimwagia kila kinywaji changu bure.
Umeona?
Glass ya.
Ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Kumrithisha mtu ni vigumu. Labda uchawi nasikia wanalithisha, eh? Ungekuwa uchawi kweli, siku nakufa namwambia bwana nakurithisha. Yeah.
Kula mavumba hayo. Okay. Wabogojo uko Makau. Makau tunajua kuna msichana ambaye alikuwa ni maarufu sana, watu wengi wanamjua, watu wengi walimpenda, Jackie Cliff. Si ndio?
Ndio.
Alizungumza kuwa wewe huwa unamtembelea sana gerezani.
Yeah.
Nini kimekusukuma kufanya hivyo kwa Jackie Cliff?
Ya, kitu ambacho kimenisukuma si kwa Jackie Cliff tu, kwa sababu kuna watu ambao walikamatwa kabla ya Jackie Cliff. Wako pale tokea 2007 huko. Wale ndo walinitafuta mimi. Walinitafuta, wakanipata, nikaanza kwenda kuwatembelea. Na mimi ninavyoishi napenda sana kusaidia, kwamba kama nina uwezo wa kumsaidia mtu fulani ninamsaidia. Wale watu walivyonitafuta na nikaenda kuongea na ofisi yangu kwamba bwana kuna hiki na hiki, kuna watu wako jela hapa. Wale watu wa human resource wakaniambia hakuna tatizo, unaweza kwenda kuwatembelea watu.
Maskini.
Na nilivyoenda kule nikaongea nao, nikauliza wale watu wale wenyewe wale mapolisi na watu ambao wana uongozi mzima, wakasema hakuna shaka unaweza ukaja. Umeona? Kwa hiyo nikatengeneza vitambulisho vile, nika apply, nikaanza kwenda kuwatembelea.
Okay, kwa hiyo kuna vitambulisho maalum.
Yeah. Yeah, na nafanya hivi ni kitu ambacho mimi najisikia raha. Umeona, kwa sababu ni mojawapo ya ibada naweza nikasema. Yeah.
Okay. How is Jackie? Yukoje? Anaendeleaje? I really miss her. Jackie nimemfahamu miaka mingi sana na huwezi kuamini Jackie anaolewa, yani mimi nilikuwa kama ndo mama yake, yani mama yake kusema harusi, ananiambia Dambuni tunafanyaje hivyo, kwa hiyo tumeitisha vikao.
Yeah. Da.
Yani I'm proud kusema harusi ya Jackie nilisimamia mwanzo mpaka mwisho, tukahakikisha kila kitu kimeenda salama.
Mwisho.
Kwa hiyo ni mtu ambaye na miss sana Jackie, anapenda kuvaa, yani Jackie alikuwa anapendeza.
Anapenda kuvaa original.
Yani ukimkuta CL no fake zone, mwenyewe anakwambia no fake zone.
Yeah.
Yani I say, hebu tuambie basi, maanake sisi hatujamuona, hatujui anaendeleaje. Kwa hebu tupe habari yake kidogo.
Jackie bwana. Jackie yuko poa sana.
Okay.
Ana nywele ndefu mpaka huko mgongoni. Sijui ni mzungu yule. Ni mzungu eh?
Yeah, babake ni Mwingereza. Yes, babake ni Mwingereza.
Yeah, ana nywele ndefu, amefuga kucha zake ndefu, amekuwa mweupe zaidi, alafu kuna
Kwani wanaruhusiwa jela makucha marefu hawafanyi kazi?
hamna adhabu mle. Hawafanyishwi adhabu, sijui ukalime, sijui ukafanye hivi, hapana. Yeah. Na kuna kipindi alikuwa ameridhika sana, amenenepa sana kwa sababu unajua mule unakaa tu labda ufanye kitu, ya. Yuko poa sana. Ya, na kila siku naenda kumwangalia, navyo akiniona tu sura yangu anamkuta tayari yeye ana smile kabisa, anaanza kutabasamu. Nikiondoka namwacha, hakuna hata siku moja ambayo nimeenda kumuona Jackie nikaondoka nikamwacha labda hata hao wengine. Najitahidi sana nikienda kumuona mtu nahakikisha namkuta yuko na furaha, naondoka hata kama nimempa habari mbaya, lakini nishamfariji pia, naondoka na yeye anakuwa yuko fresh. Yaani Jackie yuko poa sana, ni ule uhuru tu. Ana uhuru. Ya, na bado anaendelea kuvaa mule mule pia. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mwenyewe hata nilikuwa sijuagi, sijui zi Adidas, Vans, sijui nini, viatu nini, ya waga namnunuliaga nampelekea. Ya, inaruhusiwa nguo.
Ah, kwani kwanza tujue kwanza tuhuma zake ni za ukweli?
Nini tuhuma? Ni za ukweli?
Okay, ni za ukweli.
Ya, ni za ukweli kabisa.
Ameshahukumiwa miaka mingapi?
Ameshahukumiwa. Sijui miaka mingapi.
Ah, okay, hajasema, hajataka kuiweka wazi.
Hajasema, ya.
Okay, hakuna shida. Kwa hiyo kama jela za kule, kama umehukumiwa huwezi kuvaa, uvai nguo za jela.
Nguo za jela anavaa pale inapokwenda mimi kumuona. Kwa sababu ile nguo ya jela inakuwa ina namba yake hapa. Ya, kwa hiyo napoenda mimi kumuona wanakuwa wanavaa zile sare.
Lakini kuna wakati wakiwa mule ndani wanavaa nguo za mazoezi, tracksuit, ya wanavaa vipensi, wanavaa viatu, ila kunakuwa kuna kwamba iwe rangi moja tu nguo, ama kama ni viatu viwe vya aina hii visiwe vya aina hii.
Oh. Oh, okay.
Ya hata miswaki nayo inatakiwa iwe ya aina hii, kwa sababu unajua watu wanatumia miswaki kama silaha.
Okay.
Mswaki unatakiwa uwe mlaini, yani kila kitu kina ya.
Nimeshaelewa. Oh, okay. Anasemaje? Kitu gani anamisi?
Anahamisi marafiki zake, ndugu zake, ya anawamisi watu wote na anawashukuru watu wote ambao wanamwandikia barua.
Okay. Ah, kumbe unaweza kumwandikia barua.
Ya, unaweza kumwandikia barua na ikamfikia. Barua inakuja kwangu.
Kwa hiyo kuna address hiyo inakuja kwako.
Ya, ile barua mtu anaandika inakwenda anatuma katika email ya Jackie, alafu mimi ndo naitoa ile barua namwekea katika bahasha, ninamtumia yeye, na yeye akishapata ile, kila karatasi anayoandika barua ya mtu anaandika ni mtu fulani, inamwendea, alafu mimi na nanilio.
Oh. Oh. Oh, okay.
Ya, kwa hiyo yani inafika vizuri kabisa.
Unajua Jackie alikuwa na fans wengi kwenye Instagram, nakumbuka alikuwa na watu wengi wanampenda.
Ya.
Labda kama unaweza kutuambia email address yake ili yule ambaye alikuwa na mapenzi na Jackie Cliff aweze kumwandikia email.
Ya. Ya, email address yake ni jackie.cliff@yahoo.com.
Jackie Cliff@yahoo.com.
.cliff@yahoo.com. Yeah.
Okay, kwa yule ambaye amemiss Jackie Cliff.
Positive comment tu.
Yeah, of course jamani, no, see, I don't expect kabisa kabisa.
Yeah. Yeah, unajua binadamu wote hatupo sawa. Yeah.
Nakumbuka hata mimi kuna kipindi nilikuwa naitetea, sio natetea kwa lile alilolifanya, namtetea yeye, lakini watu, "Oh, mboni wewe ni mwandishi wa habari gani?"
Yeah, ni kweli yeah. Kwa nini namtetea?
So nikamwambia, "No, no, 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 no. She's a human being kama watu wengine, ana makosa of course, kama amekosa mtu anasema amekosa, lakini sio swala la kumhukumu to the maximum."
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe ambao unataka kumwandikia email Jackie Cliff, tunaomba basi iwe email ambayo ni positive, sio negative.
Yeah.
Na wewe si unazisoma kabla?
Chanya. Ah, mimi sisomagi.
Ah, kwani zinakuwa unaziprint wewe mwenyewe?
Yeah, sisomagi. Ya, lakini unajua najisikia vibaya kama nikisoma kitu cha mtu.
Ah, okay. Nilikuwa najua labda wewe ni ruksa lazima usome.
Ya, kwa sababu vitu vingine mtu anaandika labda huwezi kujua ameandika nini, amemwandikia mwenyewe. Ya. Kwa hiyo barua zote mimi waga sisomi, yani sisomi kabisa.
Ah, okay. Nilikuwa na Okay.
Labda nitaona tu ile mambo kwa sababu lazima itaonekana tu pale. Na jina kwamba ni nani, naangalia tu hapo mwanzo na huko mwisho kwamba najua huyu ni nani basi.
Oh, maskini.
Yeah.
Mtu mzuri, you are so nice, Wabogojo, Mwenyezi Mungu akuongoze.
Thank you. Najaribu.
No, unajua najua it's hard kufanya kitu kama hicho, lakini wewe umeweza kujitolea, tena unafanya kwa moyo mmoja mpaka mwenyewe ana appreciate. Kiukweli hata mimi nimemiss sana Jackie, yani I will do something for her, yani na miss, yani na miss.
Yeah. Umwandikie barua nzuri nimpelekea.
Yeah, nitamwandikia barua nzuri mdogo wangu Jackie.
Na picha pia.
Nakwambia harusi yake mimi ndo nimehangaika mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo yani you can tell how much yani ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu kama mdogo wangu.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Washikaji, kuna mama mmoja mnene kidogo mweupe atakuja hapa.
Yeah.
Naomba akija mwambieni anisubiri.
Kwani mtoka hapa bi mkubwa John?
Tumetoka hapo Regent Hospitali, kuna vipimo alienda kufanyiwa mama.
Eti Regency hospitali.
Jamani, kubishana ujue mimi siwezi. Mimi naomba akija mwambieni anisubiri, mimi nakuja.
Unajua John anapenda ujiko John, ndugu yangu.
Nyinyi ndio washamba. Sisi tumejiunga na mpango wa uchangiaji wa hiari wa PSPF ambapo hivi sasa tunafaidika na bima ya afya. Mimi natibiwa hospitali yoyote ninayotaka. Ina vituo 6,043 nchi nzima.
Kwa kazi hii acha kutufunga kamba.
Kwani bei basi ni shilingi 76,800 kwa mwaka. Unapata huduma kibao: upasuaji, matibabu ya macho, meno, dawa na magonjwa mengi tu. Unaweza kuingiza tegemezi wako watano, mama, mwenzi wako, watoto wako. Nyinyi tu ndio mmechelewa.
Kwa nini usumbuke pindi familia yako au wewe mwenyewe unapoumwa? Jiunge na PSPF upate bima ya afya, utibiwe popote na muda wowote.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hebu nikuulize,
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
kwa nini Watanzania nasikia ndo tunaongoza kwa madawa ya kulevya huku wanakamatwa Macau?
Mboni Talk Show.
Watu wanataka maisha ya haraka. Unajua mtu anapoenda sijui skip one, sijui anaenda wapi, anamkuta mtu kaja na paso, kaja na gari hii. Umeona? Hajui zile pesa amezipataje mtu.
Macau kile ni kisiwa, si ndio?
Yeah.
Kwa nini sio Guangzhou iwe Macau?
Guangzhou pia wanakamatwa.
Eh.
Wanakamatwa Hong Kong.
No, Hong Kong najua, lakini naona kama Macau ni sana kuliko
Yeah. Wanakamatwa wengi sana Guangzhou, si Macau.
Yeah, wengi sana wanakamata Guangzhou si Macau. Sema tu kwa sababu ya Jackie ni ambaye anajulikana, ndio watu wengi sasa hivi wanajua kwamba Jackie kakamatwa Macau, lakini Guangzhou wengi sana wanakamatwa pia. Yeah.
Na wala kina dada, nasikia kuna tuhuma wadada wadogo wanaenda huko wananyang'anywa passport zao, wanajiuza, wanafanya nini, ni kweli?
Ya, hicho kitu kipo na ni makubaliano wao wenyewe kwamba bwana, mimi nakuchukua na kupeleka China labda. Mwingine anamwambia kabisa direct kwamba unaenda kufanya biashara hii, mwingine anamwambia unaenda kufanya kazi saluni, umeona, au mwingine anamwambia unaenda kufanya kazi katika hoteli, lakini wakifika kule ndio wanakutana ambao na vitu ambavyo wanakutana navyo kule.
Sio hoteli, sio saluni, sio nothing, it's something.
Ya, sio hoteli, sio ya kwamba bwana, tumepatana, ukifika huku utanilipa kiasi kadhaa, kwa hiyo unatakiwa unilipe pesa hii, alafu baadaye ndio unaanza kujitafutia pesa zako. Ya, hicho kitu kipo.
Okay.
Ya.
Sasa kwa sababu utatupa clip tuone, hebu tuelezee vizuri lile House of Dancing Water.
Dancing Water. Yeah, the House of Dancing Water ni show ambayo ili uweze kufanya show lazima ujue kuogelea na lazima ujue scuba diving. Yeah, mtihani.
Yaani hilo jengo lenyewe, yani kwanza mandhari hivyo mpaka huko chini, mpaka nyinyi mnavyojipanga, mpaka
Jengo lilivyo, kwanza ile sehemu ambapo wanakaa audience